Karibu Tuzo Online.
Uwanja ambao yanawezekana, yasiyowezekana yakawezekana, usiyoyaamini ukayaamini, yasiyotarajiwa yakatarajiwa. Simba Sports Club hatimaye anafuzu hatua ya makundi. Ndio.
Mechi 8 magoli 17 chini ya kocha Mgunda.
Yeah.
Nafasi kwa Simba kumpa mkataba kudumu.
Of course, kwa sababu kwa nini mtu anayefanya vizuri tusimpe? Actually tunadhani tumeona game 7 sasa, ushindi 7. Kwa hiyo hatuna la kusema, lazima tuseme lete Mgunda. Lete Mgunda.
Tatu na sita ya Yanga.
Yes.
Mnajipanga vipi?
Actually malengo yetu ni yale yale kwa sababu kama unavyojua katika game 5 ameshanifunga goli game 3, draw 2. Sasa bado na hasira zile za kumfunga mtani. Hivyo kwa hii game tunarudi nyuma, tunaenda sasa kujipanga kwa ajili ya tarehe 23. Hiyo ndio we believe we can. Tunaamini tutafanikiwa. Yeah.
Usajili wa Moses Phiri, unawaambia nini viongozi?
Unapomtaja Phiri kwanza unapiga na salute. Yeah. Moses Phiri ni mchezaji mzuri na mimi katika ngao ya jamii nilishangaa kabisa kukaa nje mpaka mimi mwenyewe nikabaki na butwa, lakini unavyoona mechi zaidi ya mechi anazidi kufunga na siku zaidi ya siku anazidi kufunga pia. Kwa hiyo tunaweza tukasema leta Moses Phiri General.
Watani zako Yanga wanacheza saa 3. Neno lako kwao?
Kuhusiana na watani, watu wengi sana huwa wananiambia kwamba utamposti lini wifi yako, wifi yao, au nitamposti lini shemeji au wifi. Sasa na mimi nikamwambia hivi, endapo leo kama Yanga atafuzu hatua ya makundi, mimi nitamposti shemeji yao na wifi yao. Kwa hiyo bado tunaona ngoma bado ni yeah, of course.
Neno lako kwa timu sasa inaenda kwenye hatua ya makundi.
Yes.
Timu ambazo tunakutana nazo unaziambia nini?
Unajua kila kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, kila anayeingia kwenye nyavu sisi ni mboga. Kwa hiyo nawapa ndugu mashabiki, wanachama, wapenzi, tushikamane, tusiwe na ule ushabiki mandazi. Timu inapovuruga kila mtu anakuwa anatukana, lakini timu inapofanya vizuri tunakuwa nayo wote. Kwa hiyo inabidi tuwe nayo katika hali na mali na katika kila hatua. Niishie na kwa kusema hapo yeo.